Zangu, habari za saizi. Ninayo furaha kubwa kuwaeleza na kuwajulisha kwamba zile hoja zangu nilizoziibua kuhusu ndugu Luhaga Mpina kupitishwa kuwa mgombea wa ACT Wazalendo ugombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimeshinda.
Mass Media, like, comment, share and subscribe.
Exclusive news hii hapa. Aliyekuwa mgombea urais kupitia tiketi ya ACT Wazalendo Luhaga Mpina ametenguliwa na msajili wa vyama kwa kukosa sifa ya kuendelea kugombea nafasi hiyo. Taarifa kamili sisi binafsi tumeitoa kwenye ukurasa wa ACT Wazalendo. Wameandika hivi: ofisi ya katibu mkuu, Office of the Secretary General. Taarifa kwa umma. Chama cha ACT Wazalendo kimepokea taarifa kutoka kwa msajili wa vyama vya siasa juu ya uamuzi wake wa kutengua ugombea wa ndugu Luhaga Joelson Mpina kuwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya ACT Wazalendo. Ofisi ya mwanasheria mkuu wa chama inapitia kwa umakini hatua hii ya msajili wa vyama vya siasa na katika wakati mwafaka tutatoa mwelekeo wetu wa kina. Msimamo wa awali. Wakati uchambuzi wa awali ukiendelea kufanyika, tunapenda kutoa msimamo wetu wa awali juu ya suala hili kama ifuatavyo. Chama cha ACT Wazalendo kinaweka msimamo kuwa hakitofuata maelekezo ya msajili wa vyama vya siasa juu ya suala hili kwa sababu katika mazingira ambayo mchakato wa uchaguzi umeshaanza, tume ya uchaguzi imeshatoa fomu na wagombea wakiendelea na taratibu za ujazaji na urejeshaji wa fomu, msajili wa vyama vya siasa hana mamlaka ya kuingilia mchakato huo isipokuwa kwa njia ya pingamizi. Mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Luhaga Joelson Mpina amechukua fomu, amezijaza, amezunguka nchi nzima kusaka wadhamini, amekula kiapo mahakamani na kukamilisha taratibu zote zinazohusu ukamilishaji wa fomu za kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo tarehe 26 Agosti 2025, fomu hizo zimehakikiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na kesho saa 7 mchana zitawasilishwa ofisi ya Tume Huru ya Uchaguzi kwa ajili ya uteuzi. Chama cha ACT Wazalendo kitafungua kesi Mahakama Kuu kupinga hatua hii ya msajili wa vyama vya siasa. Katika kesi hiyo, chama kitaweka zuio injunction dhidi ya utekelezwaji na wa uamuzi huu hadi kesi ya msingi isikilizwe. Ado Shaibu, Katibu Mkuu ACT Wazalendo, tarehe 26 Agosti 2028. Lakini ikumbukwe tu kwamba mwanzoni kabisa kipindi Luhaga Mpina anatangazwa kwamba ndiye mgombea nafasi ya urais kupitia chama cha ACT Wazalendo, kulitokea mwanamama ambaye anafahamika kwa jina la Monalisa Joseph Ndala aliyeka pingamizi mapema sana. Na leo baada ya taarifa hii na yeye ametoa taarifa kwa umma. Taarifa kwa umma kuhusu uamuzi wa msajili wa vyama vya siasa kuhusiana na malalamiko yangu dhidi ya uteuzi wa Bwana Luhaga Joelson Mpina kama mgombea urais wa ACT Wazalendo. Taarifa yake inasema hivi: mtakumbuka kuwa mimi Monalisa Joseph Ndala niliwasilisha malalamiko ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nikionesha dosari za kikatiba na kikanuni katika mchakato wa uteuzi wa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama chetu cha ACT Wazalendo. Nina furaha kuwaarifu kuwa baada ya majibizano ya kibarua na hatimaye Kukutanishwa mbele ya msajili wa vyama vya siasa baina yangu na viongozi wa chama wakiongozwa na katibu mkuu na mwanasheria mkuu wetu. Leo Agosti 26 mwaka 2025 nimepokea makala ya barua inayotoa maamuzi kuhusiana na malalamiko ambayo kimsingi ofisi ya msajili imekubaliana na hoja zangu kwamba: 1. Kanuni za uchaguzi wa ACT Wazalendo za mwaka 2024 zinatumika pia katika kuteua wagombea wa nafasi za kiserikali ikiwemo urais. Hivyo mgombea wetu anakosa sifa ya kutokuwa mwanachama siku 7 kabla ya mchakato wa uchaguzi kuanza. Mwisho wa kuchukua fomu za kuomba uteuzi ulikuwa ni tarehe 25 Mei 2025 kabla ya Bwana Luhaga Joelson Mpina kuwa mwanachama. Hivyo mgombea wetu kuwa nje ya muda wa kimchakato wa kikanuni za kiuchaguzi. Anaendelea kusema kwamba mtakumbuka kuwa Bwana Mpina alipata wanachama wa ACT Wazalendo tarehe 5 Agosti 2025, siku moja kabla ya kutangazwa na mkutano mkuu wa chama cha tarehe 6 Agosti 2025, kinyume na kanuni zetu zinavyotaka. Hakukuwa na ushahidi wa kikao chochote cha chama kilichorekebisha ratiba rasmi ya kuchukua na kurejesha fomu. Kwa msingi huo, msajili wa vyama vya siasa ametamka wazi kwamba uteuzi wa Bwana Luhaga Joelson Mpina ni batili kisheria na hivyo hastahili kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya ACT Wazalendo. Uteuzi umevunjwa sheria ya vyama vya siasa sura ya 258, katiba ya ACT Wazalendo na kanuni za kudumu za uendeshaji wa chama mwaka 2015 na toleo la mwaka 2024. Ninapokea uamuzi huu kwa heshima kubwa na ninaona ni ushindi wa heshima, ni ushindi wa kuheshimu katiba, kanuni na sheria za nchi katika kulinda demokrasia ya kweli. Hatua hii imethibitisha kwamba hakuna mtu wala taasisi inayoweza kuwa juu ya sheria. Anaendelea kuandika kwamba natoa wito kwa vyama vyote vya siasa nchini kuhakikisha vinaendesha michakato yake kwa uamuzi, uadilifu na kwa mujibu wa taratibu ili kulinda heshima ya demokrasia na kuimarisha imani ya wananchi. Pamoja na salamu za chama ACT Wazalendo, taifa kwanza, leo na kesho. Imetolewa na Monalisa Joseph Ndala, katibu mwenezi ACT Wazalendo, naibu waziri kivuli sanaa, utamaduni na michezo. Kwa maana hiyo, kwa taarifa hiyo, Luhaga Mpina ametenguliwa kutokuendelea kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo. Hii
Ndugu zangu, habari za saizi. Ninayo furaha kubwa kuwaeleza na kuwajulisha kwamba zile hoja zangu nilizoziibua kuhusu ndugu Luhaga Mpina kupitishwa kuwa mgombea wa ACT Wazalendo ugombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimeshinda. Hivi karibuni mtakumbuka niliandika barua kwa ofisi ya Katibu Mkuu kueleza ni namna gani ambavyo tumekiuka kanuni zetu, zimekiukwa na zimevunjwa kumpitisha Mpina. Na baada ya kuona sipati majibu, niliandika barua yangu ya pili kwa msajili wa vyama vya siasa ambaye yeye ndio mlezi wa vyama vyote vya siasa. Kwa hiyo na ninayo furaha kuambia hoja zangu zimeshinda na ofisi ya msajili imeonyesha kweli ndugu Mpina hakufuata kanuni wala taratibu zinazotakiwa ili kuwa mgombea. Kwa hiyo mimi hoja zangu zimeshinda, ninayo furaha na ninawashukuru Watanzania wote mliosimama na mimi, mlioniunga mkono. Na hii ni nakala yangu. Hii ni nakala kutoka ofisi ya msajili.
Mimi nimepewa nakala, lakini barua kapewa katibu mkuu wa chama, ameandikiwa. Kwa mimi nimepata nakala yangu na hoja zangu zimeshinda, na nitaomba niwasomee kwa uchache sana hii nakala niliyopewa kutoka kwa msajili. Ndugu zangu, naomba nisome barua hii ambayo imeandikwa kwa katibu mkuu, nami nimepewa nakala kama mlalamikaji. Yahusu uvunjifu wa sheria ya vyama vya siasa sura ya 258, katiba na kanuni za chama cha Alliance for Change and Transparency ACT Wazalendo katika mchakato wa uteuzi wa wagombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bwana Luhaga Joelson Mpina. Naomba urejee swala tajwa hapo juu. Kwa mamlaka nilionayo chini ya kifungu cha 4 na B cha sheria ya vyama vya siasa sura ya 258, nimefanyia kazi malalamiko yaliyowasilishwa kwangu na Bi Monalisa Joseph Ndala pamoja na majibizano ya kimaandishi kati ya mlalamikaji na uongozi upande wa chama. Nilipata pia fursa ya kuwasikiliza na nimebaini yafuatayo. Mlalamikaji yupo sahihi kwamba kanuni za uchaguzi za mwaka 2024 za chama cha ACT Wazalendo zinatumika pia katika uchaguzi wa kuteua wagombea katika uchaguzi wa serikali. Aidha, mwongozo uliotungwa kwa mujibu wa ibara ya 71 ya katiba ya ACT Wazalendo ya 2025 toleo la 2024 na kanuni yake ya pili ya kanuni hizo unalenga kutoa maelezo ya ziada kama ilivyotafsiriwa katika ibara ya 120 ya katiba ya ACT Wazalendo. Kwa muktadha huo, kanuni ya pili ya kanuni za uchaguzi za mwaka 2024 pia inamhusu mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa udhamini wa ACT Wazalendo. Vile vile, kwa mujibu wa maelezo ya pande zote mbili ya mlalamikaji na mlalamikiwa, hapakuwa na ubishi kwamba tarehe ya mwisho ya kuchukua fomu ya kuomba kuteuliwa kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa udhamini wa ACT Wazalendo ilikuwa tayari tarehe 25 Mei 2025. Bwana Luhaga Mpina alipata wanachama wa ACT Wazalendo tarehe 5 Agosti 2025. Hivyo zoezi la uchukuaji fomu kutokana na ratiba iliyotangazwa lilikamilika kabla ya Bwana Luhaga Mpina hajawa mwanachama wa ACT Wazalendo. Katibu Mkuu wa ACT Wazalendo alieleza kuwa ratiba ya mchakato wa kuchukua na kurejesha fomu za kuomba kuteuliwa kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa udhamini wa ACT Wazalendo inaweza kurekebishwa na vikao rasmi vya chama, lakini katika maelezo yake hajathibitisha wala kuambatanisha ushahidi wowote unaoonyesha kuwa kikao cha chama kilichofanyika na kurekebisha ratiba hiyo. Kutokana na maelezo ya hapo juu, msimamo wangu kama msajili wa vyama vya siasa ni kuwa uchaguzi wa Bwana Luhaga Joelson Mpina uliofanywa na mkutano mkuu wa ACT Wazalendo wa tarehe 6 Agosti 2025 ni batili. Hivyo basi, uteuzi wa Bwana Luhaga Joelson Mpina ni batili na hastahili kuwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia udhamini wa chama cha ACT Wazalendo. Maelezo ya kina kuhusu mchakato na jinsi gani ofisi ya msajili wa vyama vya siasa uliofanya kazi malalamiko ya Bi Monalisa Joseph Ndala hatimaye kufikia hitimisho hilo yameambatanishwa na kiambatanisho. Hii ni nakala ambayo mimi nimepewa na tume ya uchaguzi wamepewa, na viambatanisho ni vingi. Hii barua ina peji 24. Kwa hiyo hivi viambatanisho nadhani kama chama itawapendeza wao wanaweza kuvitolea ufafanuzi zaidi, lakini mimi nimewasomea hii barua ya juu. Kwa hiyo na nawashukuru sana. Huu ni mwanzo wa kuonesha ni namna gani tunaweza kusimamia yale ambayo tunayaamini na kufikia hitimisho lililo zuri. Kwa hiyo nawashukuru Watanzania na